Haleluya, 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 haleluya. Hebu kama unasikia sema amina kubwa tuone mikono hii. Weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako namna hii. Iko baraka asubuhi ya leo kwa ajili yako. Unajua aliyekuona ni Yesu. Haleluya. Aliyekuinua ni Yesu. Haleluya. Aliyekupa uzima ni Yesu. Hebu nyanyua mkono wako namna hii, utikise. Utikise kwa Yesu. Utikise kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Nataka tusome na wewe. Nataka nisome na wewe neno moja. Haleluya. Liko katika Zaburi ya 27 mstari wa kwanza.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba, haleluya, tuko tayari kusikia, tuko tayari kusikia. Mimi nataka mtu ambaye yuko tayari kusikia, kwa sababu hili neno limeandaliwa kwa ajili ya mtu kama huyo, limebeba uzima na uponyaji wa maisha yake. Haleluya. Neno linasema katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa nne. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Haleluya. Wewe uko mzima kwa sababu Bwana amesimama kwa nuru yako. Tumeelewa kabisa nuru. Haleluya. Unapoongelea nuru, maana yake unamaanisha uzima. Unapoongelea giza, unamaanisha mauti. Haleluya. Unapoongelea nuru pia kwa lugha nyingine unamaanisha mema, na unapoongelea nuru kwa lugha nyingine unamaanisha mema. Haleluya. Unapoongelea giza kwa lugha nyingine unamaanisha mabaya. Watu husema ya kwamba usiku unapokuwa mbaya, haleluya, husema kwamba leo ulikuwa ni usiku wa giza, tena ulikuwa ni usiku mbaya sana. Haleluya. Lakini usiku wa nuru ni ule usiku ambao Mungu anakuwa amekuatamia, yupo pamoja na wewe. Ni kwamba Biblia inasema ya kwamba Paulo anasema Bwana ndiye nuru yangu na ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Haleluya. Watenda mabaya waliponikaribia ili wanile nyama yangu, wale watesi na adui zangu. Haleluya. Nataka nikwambie wewe, unaamka ukajiona ni kana kwamba uko salama, unaamka kila siku, unaenda kazi zako, unaingia kwenye majukumu yako. Haleluya. Unaona tu uko salama, lakini nataka nikwambie kuna watu wanaitwa watenda mabaya. Haleluya. Lakini kuna watu wanaitwa adui zako. Haleluya. Wewe hata kama ungelikuwa mwema ukawa unagawia watu wote hela, hauwezi ukakosa maadui. Watu watakaosema anajivuna, watu watakaosema anajiona. Haleluya. Katika dunia hii hakuna binadamu anayeweza kuishi hivyo hivyo pasipokuwa na maadui, hata kama ungewatendea mema ya kiasi gani. Haleluya. Maana dunia tunayoishi ni imejaa uharibifu. Haleluya. Dunia tunayoishi inakaliwa na muovu. Haleluya. Sasa sifa ya shetani, shetani yeye hafurahishwi na mema, na shetani hayupo duniani, hayupo duniani kwa ajili ya kukutendea mema wewe.
Baadhi mimi
Haleluya. Kazi ya shetani ni kutenda mabaya. Maanake hata kama wewe ungelitenda mema, hauwezi ukakosa maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanisikia vizuri, sema amina. Hebu sema amina ya ushindi. Kama kweli unaelewa Yesu amenipa uzima, sema amina. Mungu akubariki sana. Haleluya. Kumbe kuna watesi wetu. Haleluya. Kumbe kuna maadui zetu. Hata kama unaishi, unaendelea, unafanya majukumu yako, ujue msaada wako ni kwa sababu kuna Mungu. Haleluya. Bila Mungu hauwezi kuwa salama wewe. Bila Mungu usingeinuka hata kwenye kitanda chako. Hata kama ungelikuwa unajiandaa na majukumu yako ya leo ambayo unaendelea nayo hapa sokoni. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu ametia mkono wake juu ya maisha yako. Kuna maadui wanaotufuatilia iwe usiku na mchana wanatufuatilia, lakini pamoja na kufuatilia bado hawajafanikiwa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Mwanadamu alipoumbwa alipewa sifa kubwa sana ya Vibaya. Haleluya. Akaanza kuomba na kupanga ni namna gani mwanadamu huyu atampindua kwenye heshima na sifa ambayo Mungu amempa. Haleluya. Alitafuta mbinu na namna ya kumwondoa kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka, wala kuweza kabisa. Sasa haleluya, ndipo alipogundua ya kwamba ili huyu mwanadamu ni muweke, ili huyu mwanadamu ni muweke na nimuondoe kwenye nafasi yake, aligundua mbinu moja tu. Haleluya, unanisikiliza vizuri? Lakini aligundua mbinu moja tu. Haleluya, unataka unielewe hiyo mbinu? Unataka unielewe hiyo mbinu? Sijajua kama nataka kuielewa. Hebu kama nataka kuielewa sema amina. Kama nataka kuielewa sema amina. Aligundua mbinu moja tu, kwamba ili aweze kumnasa huyu mwanadamu, aligundua mbinu ya kwamba ya kumharibia mahusiano yake na Mungu. Ndipo shetani aliposhuka kupitia Eva akaingia akamdanganya. Haleluya, kwenda kinyume na taratibu na maelekezo ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amempa. Ndipo sasa shida kwa mwanadamu ikaanza kuingia, lakini asili ya mwanadamu aliumba ndani yake kuna nguvu kubwa ya kutawala na kumiliki. Hata kama shetani angeinuka kwa namna gani bila kumharibia mahusiano yake huyu mwanadamu na Mungu asingemweza kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa alipofanikiwa kumdanganya mwanadamu akampotosha tena kinyume na maelekezo ya Mungu, tayari akaanza faulu kumtenganisha mwanadamu na Mungu. Mahusiano ya mwanadamu na Mungu yakawa yameharibika. Ndipo ile uwepo ambao Mungu alikuwa ameuweka juu ya mwanadamu ukawa umeondoka ndani yake. Haleluya, haleluya. Baada ya uwepo huo ulipoondoka ndani yake, ndipo mwanadamu akaingia kwenye dhoruba ya shida. Haleluya, kukutana na maisha magumu, kukutana na magonjwa, kukutana na tabu, kukutana na vifo. Haleluya, kukutana na majanga mbalimbali ambayo mimi na wewe tunakutana nayo leo katika maisha yetu. Haleluya. Lakini adui yetu wa kwanza ni Shetani, na njia aliyofaulu ya kuweza kututumikisha na kuharibu maisha ya mwanadamu ni kuharibu mahusiano ya wewe mwanadamu na Mungu. Haleluya. Lakini kuna mtu mmoja, haleluya, nataka nikwambie ni nani? Haleluya, anaitwa Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu alimwandaa mwanawe pekee, anaitwa Yesu wa Nazareti. Haleluya, aliyekuja kupitia bikira moja anaitwa Maria. Haleluya, haleluya, ambaye alipokea uwezo, alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili sasa kinachozaliwa kiwe na nguvu ya kutuunganisha sisi wanadamu na Mungu. Haleluya, ili kile kinachozaliwa kiwe na nguvu ya kukurudisha wewe katika mahusiano yako ya wewe na Mungu. Haijalishi ni mangapi ambayo uliyotenda uliyopitia, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai hakuja kuhukumu ulimwengu, hakuja kuutesa ulimwengu kwa sababu ya dhambi, ila amekuja kuutengeneza ulimwengu, amekuja kukutengeneza wewe mama, amekuja kutengeneza wewe baba. Haleluya, gharama yake ili urudi kwenye asili ambayo Mungu alikuweka. Haleluya. Katika Edeni kulikuwa na kila kitu, mwanadamu hakuna alichopungukiwa. Haleluya. Lakini mara tu baada ya dhambi mwanadamu akaingia kwenye maisha ya chuki, lakini Yesu amekuja kuturejesha Edeni tena. Sema Yesu amekuja kuturejesha Edeni tena. Sema Yesu ameturejesha Edeni tena. Yesu amekuja kurejesha Edeni tena. Unarudishwa Edeni ukiwa katika dunia hii hii, unafanya majukumu haya haya, unarudishwa kwa namna gani? Haleluya. Maana baada ya kutenda dhambi mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Akawa ni mtu ambaye anaweza kuwindwa na akawindika. Haleluya. Anaweza kutekwa na akatekeka. Haleluya. Anaweza kuwekwa na akarogeka. Wewe hata kama ukatae. Haleluya. Lakini mimi nikwambie ukweli. Haleluya. Shetani amemwinda mwanadamu kupitia watu wanaitwa waganga, wachawi, Na watu wanaopandisha pepo. Haleluya. Wewe unaamka asubuhi unapanga mipango yako, lakini wako watu wanaokuwinda, wako watu ambao hawalali kwa ajili yako. Yaani kuna watu ambao unaumiza mioyo yao kwa sababu ya maisha tu hayo ambayo wewe pengine unaona ya kawaida sana, lakini kuna mwingine anaumia kwa ajili yako. Kuna mwingine halali akiwaza ni namna gani avuruge maisha yako. Haleluya. Lakini sasa sisi si yatima tena. Yesu mwana wa Mungu aliye hai amekuja kuturejesha mahali petu. Haleluya. Hata kama wanaenda kuomba, wanatembea kwa waganga, nakwambia yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila mitego wanayotega haitafaulu kwako kwa jina la Yesu, haitafaulu kwako kwa jina la Yesu. Unafanya kazi, unafanya kwa miguu na mikono, unajituma ili familia yako ile, ili familia yako iendelee, lakini kuna mtu ninafuatilia, halina kazi nyingine zaidi ya kufuatilia maisha yako. Haleluya! Nataka nikupe, kuna silaha tatu ambazo shetani huwa anazitumia kuharibu maisha ya mwanadamu. Unataka nikwambie, kuna silaha tatu ambazo shetani huwa anazitumia kuyashika au kuyateka na kuyafunga maisha ya mwanadamu yasiendelee. Kama uko tayari niziseme hizi silaha, sema amina. Uko tayari niziseme? Wewe utakuwa unaona tu maisha mambo yanakwama, kile unalolipanga haliendi, kile unachopambana nacho, unachokipambania kinafeli. Haleluya! Halafu wewe unaona ni kama hali ya kawaida. Haleluya! Na mbaya sana, shetani akikupa roho ya kuchukulia kawaida, utakuwa unaona kawaida. Haleluya! Na mwingine alianza kuugua akaona tu ni kawaida, mwisho mpaka ikapoteza, maana alikuwa anaona kawaida, kumbe kuna mambo unaweza ukaona kawaida, kumbe ndani yake hakuna ukawaida. Haleluya! Yaani kama unanisikiliza, nataka nikupe siri ya hizo silaha ambazo shetani huzitumia. Unaweza kukaa vizuri, kumbe hata wewe kazi yako imefungwa, hata maisha yako yamefungwa, ila huelewi. Lakini kisha kuelewa kile tu, utaelewa kwamba hiki kitu sio cha kawaida, lazima nishughulike nacho. Sema amina, sema amina, sema amina mama, sema amina mama zangu. Mimi nataka tu nikupe siri tatu za adui anavyokutumia kuwinda maisha yako. Haleluya, haleluya. Shetani hutumia mawazo ya mtu. Silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia, anatumia mawazo ya mtu. Haleluya. Maana mafanikio ya mtu na maendeleo ya mtu na afya ya mtu inatokana na nafsi yake. Haleluya. Wewe leo tunakuita mama fulani kwa sababu ndani yako kuna roho. Hiyo roho ukitoka, hatutakuita mama fulani, hata kama tungelikupenda tutaishia kulia, lakini kwa wakati tutakusahau. Kwa nini? Ni nini kinasababisha tukusahau? Kwa sababu kuna roho inayosababisha uhai na uzima wa kukuthamini wewe kuitwa mama fulani. Haleluya, haleluya. Sasa roho ikishaondoka, mwanadamu thamani yake unaondoka. Roho ndani yake ikishaondoka, uthamani wa mwanadamu unaondoka. Haleluya. Sasa kumbe roho ya mwanadamu inabeba maendeleo ya mtu, imebeba afya ya mtu na imebeba hatua ya mtu. Haleluya. Ukiona mtu anaingia kwenye shida, kando ya shida za kupatana katika ulimwengu wa nyama, ujue shida huwa inaanzia ndani. Haleluya. Shida huwa inaanzia ndani, maana adui yetu shetani haonekani kwa nyama, bali shetani ni roho. Haleluya. Sasa kama ni roho, ili wewe ustawi, haleluya, inatokana na nguvu yako ya ndani ikoje. Mtu anayeleta haendi kihewani hivi, anatumia maroho kwenda kufunga mafanikio yako kwa hiyo ndani ya neema iliyoachiliwa katika roho yako. Katika roho yako kuna neema iliyobeba. Roho yako imebeba neema ya mafanikio. Kwa maana mtu akiwa na roho nzuri, watu watasema huyu mtu kulingana na anavyosema na anavyotenda na anavyofanya, haleluya, watasema huyu mtu ana roho nzuri. Kumbe kila kitu kinaanza ndani. Haleluya. Hata mawazo Ndani, hata hasira inaanza ndani. Adui akifaulu atakufunika ndani, atafunika roho yako, maana roho imebeba ufunuo wa ufahamu wa mtu. Haleluya! Kila kitu unachokiwaza kitatokana na roho, kwa sababu roho ina uhai ndani bado. Haleluya! Ni kwa sababu roho bado kinapumua ndani yake. Kwa hiyo unapata kupanga mipango yako, unapata kuandaa mipango yako, kufikiria wanao, kufikiria majukumu yako, kufikiria kazi yako, kwa sababu kuna roho ina uzima ndani yako. Sasa shetani ameelewa chanzo cha maendeleo yako, ameelewa chanzo cha nguvu yako, chanzo cha ushindi wako, chanzo cha mafanikio yako ya kuwa ni roho. Kwa maana haji kwa kimwili, hata mwili anaweza kwenda, hata kama ni ndugu yako anatoka, kumbe ndani yake kuna shetani amejificha, akitafuta akiwinde, ila kwa sababu roho haionekani, na yeye anacholenga anaona kwamba mafanikio yako yako ndani ya roho yako. Haleluya! Akishaiteka roho yako, akishafunika ndani ya roho yako, kile unachokipenda hakitaenda, kile unachokipenda hakitaenda, kile unachokifikiria hakitaenda. Maana ndani yako ile nguvu ya kukipushi, ile nguvu ya kukifanya kiende imezuiliwa. Haleluya! Ile nguvu ya kukifanya wewe ulipo imefungwa. Lakini mimi nataka nikwambie, haleluya, Yesu mwana wa Mungu aliye hai amekuja kuharibu nguvu za namna hiyo, amekuja kubomoa nguvu ya namna hiyo. Kuna watu wengine anaweza biashara fulani, anaanza na hiyo biashara tena inampa matunda kabisa, haleluya, lakini mara tu inatokea roho ya kukata tamaa, haleluya, inatokea roho ya kukata tamaa, alafu tunafikiri ni wewe, haleluya. Huyo sio wewe. Kuna adui anayeona kwamba katika hili utaendelea, anaweka roho na wewe kukata tamaa, anaweka roho na wewe kuchoka, haleluya. Linakufunika, linafunika ufahamu wako, linafunika utendaji kazi wako, linafunika kila wazo jema unalolifikiria. Matokeo yake wewe unaingia na hali ya kukata tamaa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, mkono wa Bwana. Wewe umeokoka, hujaokoka, wewe ni mkono wa Bwana. Wewe hata kama utahubiri mambo ya kanisa, wewe ni mkono wa Bwana. Haleluya. Kila Yesu alikuja anasema kwamba mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, ila nimekuja ili ulimwengu uokolewe kupitia mimi. Kwa hiyo watu tunapohubiri habari za Yesu, hatuji kusema watu wala kusema lugha ya mtu wala kusema kabila la mtu wala kusema dini la mtu. Tunahubiri habari za uzima, tunahubiri habari za ukombozi na kukukumbusha ndugu yangu kwamba hata wewe ni mteule, hata wewe ni chombo cha Mungu, hata wewe mbingu zinakuelewa. Pengine ni saa yako tu bado, lakini wewe ni wa Mungu. Hakuna alichoumba shetani. Kila mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu, kila binadamu aliumbwa kwa namna ya Mungu. Ila shida ni roho ya shetani inayoingia na kufunika maisha ya mtu, kumtumikisha katika kazi zisizofaa. Lakini mimi nakwambia kwa jina la Yesu tunakataa. Sema kwa jina la Yesu tunakataa. Nisikie, kwa jina la Yesu tunakataa. Kwa jina la Yesu ninakataa. Ninakataa katika maisha yangu. Sema nakataa katika maisha yangu. Haleluya. Hebu angalia ndugu yako kama anaitikia amina. Unajua kuna watu, haleluya, nikupe siri moja. Ukikuta mtu ambaye hiyo roho ya adui inamtumikisha mtu ndani yake, ukisema habari kama hizi lazima achukie. Tena watu wanachukia vibaya mno. Utashangaa ukiwa na furaha, unashangaa tena nyuma ghafla. Nimekuoja tena ndugu yangu, au ndio umenasa nini? Haleluya, haleluya. Kuna watu unashangaa unanasa. Haleluya. Utashangaa tena nyuma, unaitikia wewe nyuma, kuna shida gani? Haleluya. Sema au umenasa nini? Au umekamatika leo nini? Hebu uulize umekamatika nini ndugu yangu? Haleluya, haleluya. Yesu mwana wa Mungu aliye hai hakuja Kuhukumu, ila amekuja kuturejesha kwenye nafasi yake. Haleluya! Yesu Mwana wa Mungu aliye hai amekuja kuhukumu ulimwengu, pia amekuja kurejesha